Na tunataka tuambie Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulisema juzi huyu mtu unamjua ni muuaji. Ulijua Gachagua kabisa, ulisema yeye ni muuaji, ni mtu wa kubakabaka watoto wadogo na anaenda anaua. Tunataka uokoe Raphael Tuju haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo kama Tuju hajapatikana ndani ya usiku ya leo, sisi wote wa Kenya tutaandamana tukielekea Wamunyoro. Si msiri, wewe Gachagua anajua hii maneno, si ati sababu wewe ulisema juzi Tuju alipe sababu anajigamba kwa serikali ya broad based. Ati broad based inamsumbua. Wewe ulijuaje ni broad based inamsumbua? Tuju aachiliwe. Asante sana Bwana Chairman kwa hii mjadala ambayo umeleta. Kwanza naitwa Malingling, jina yangu ya uwanja ni Malingling ama opinion leader Kariobangi, bunge la wananchi. Nataka kwanza ni kasifu hii sad news ambaye tumepata hii leo jioni ya kwamba kupotea kwa aliyekuwa waziri Raphael Tuju, kudisappear kwake. Hii ni jambo ambayo tunachukua na mshtuko sana. Unajua hatuwezi doubt sababu tunajua hii ni Kenya na news ikishatoka mtu amekuwa disappear, na tunajua vile Kenya iko na tunajua vile hali ya ulinzi iko. Kwa hivyo tuna kasifu hiki na tumepea Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Dr. Oburu Odinga. Tumewapea ndani ya usiku huu isifike saa 4 saa 5 kama Mheshimiwa Tuju hajapatikana. Kwa sababu Tuju sio mtu wa kwanza Kenya hii kukuwa na deni. Yeye sio wa kwanza kukuwa na deni. Nimejua watu wengi na madungu zetu pia kutoka mlima vile wako na deni na vile wameendelea na madeni. Kwa hivyo sio Tuju pekee yake. Na mimi nimesikia vile juzi Mheshimiwa Rigathi aliongea. Kama anakasifu anasema, anacheka akisema anaambia Wanga wanajifanya wako kwa serikali. Kwa nini sasa Tuju anasumbuliwa na Ruto? Wewe ulijuaje Tuju anasumbuliwa na Ruto? Sisi tuna doubt huenda hii kudisappear ya Tuju uko na mkono hapo wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tunataka tuambie Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulisema juzi huyu mtu unamjua ni muuaji. Ulijua Gachagua kabisa, ulisema yeye ni muuaji, ni mtu wa kubakabaka watoto wadogo na anaenda anaua. Tunataka uokoe Raphael Tuju haraka iwezekanavyo kama Gachagua hajammaliza. Hatutaki maneno hadi kama kuna kitu kizuri inaendelea side nyingine watu wengine wafurahi. Juzi hapa tumeona kama hii maneno ya compensation ya kucompensate watu ya IDPs imeingia siasa mpaka hata Gachagua mkubwa, mtu mkubwa anasema anapeleka maneno kotini ati hii itafaidi jamii moja. Wewe ulijuaje itafaidi jamii moja? Juzi hapa wakati Mheshimiwa Rais alimpa mke wa aliyekuwa waziri mkuu kazi, mliongea mkatoka kwa barabara watu wote wa mlima mkasema Mama Ida anasaliti wa Kenya. Wakati Mheshimiwa Rais alinominate Njoki Ndung'u kwenda kula ICC, mmenyamaza kimya. Hatuwezi kubali ati jamii moja kama Mheshimiwa Rais anafanya kazi side zingine ya nchi, hii jamii haisikii vizuri. Wanataka tu side moja ya uongozi ifanyike. Kwa hivyo kama Tuju hajapatikana ndani ya usiku ya leo, sisi wote wa Kenya tutaandamana tukielekea Wamunyoro. Si msiri, wewe Gachagua anajua hii maneno, si ati sababu wewe ulisema juzi Tuju alipe sababu anajigamba kwa serikali ya broad based. Ati broad based inamsumbua. Wewe ulijuaje ni broad based inamsumbua? Tuju aachiliwe na asisumbuliwe. Hatutaki kama jamii moja anataka kusikia vizuri, jamii nyingine inajigamba, wanataka kujipiga kifua. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Oburu Odinga na wote mkae chini mrudishe Tuju haraka iwezekanavyo. Sababu Tuju si patiko ya kuweka kwa mfuko. Hatuwezi doubt akipotea amepotea. Sio hatuwezi sema tuna doubt, tunapea ndani ya siku 64. Tunajua yeye sio mtu, sio peremende unaingiza kwa mfuko yako bado utafute. Sio mtu akutafuta. Tuju amekuwa waziri wa nchi. Mtu kama huyo si mtu akupotea hivi hivi. Huyo amekuwa kiongozi wa nchi, amekuwa kwa serikali. Kwa hivyo akipotea, sisi kama bunge la wananchi wa Kariobangi hapa tumekupa Mheshimiwa Rais usiku wa leo, kama hatapatikana kesho utaona maandamano kubwa ambayo itafanyika hapa Kenya. Mwache kusumbua Mheshimiwa Tuju. Na sisi tunasema hivi kama bunge la wananchi, tunakuhakikishia hii maneno yetu ya two term ni real, tutakupea. Tunakupea, hao watu wapende wasipende, tunakupea two term. Kama Wamunyoro anaona anaweza meza wembe, mpe wembe yeye ameze mapema. Sababu wanasema wanataka kutoa, lakini watu waambii wanataka kutoa.
Huwezi toa mtu kwa barabara. Na Mheshimiwa Rais nataka kwa advice hivi, mimi kama Malingling, opinion leader ya Kariobangi, mimi nakwambia wewe hivi. Kuanzia leo wacha kujibizana na Gachagua. Sababu Gachagua ni raia mwenzetu. Tuachie tujibizane na yeye sisi wenyewe. Mtu ambaye alikuwa impeached, he cannot even hold any public office in this country. Hawezi hata kuwa kwa ofisi ya chief. Hata ofisi ya nyumba kumi Gachagua hawezi ongoza. Kwa hivyo akikutusi tuachie sisi, ama unitumie mimi Malingling hapa Kariobangi, nitapambana naye kweli kweli. Wewe fanya kazi yako, usiogope mtu, na tunasema hapa Kariobangi, bunge la wananchi, two term is real. Asante sana bwana chairman. Asante sana bwana chairman.